Hello ndugu mpenzi mtazamaji wa Isopo TV, amjambo na karibu tena kwa kufuata kipindi chetu cha Sikia Leo. Aliyekuwa kwenye mic ni mtangazaji wako Natasha Mshigo na nyuma ya kamera yuko Act Pro Ken, na Isopo TV yetu inapatikana ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Uvira, na hapa tuko kwenye mji wa Kiliba Ondese, na siku ya leo tulitembelea hapa kwenye kituo chetu cha afya cha Sikieta na mengi zaidi utayafata hapo baadaye. Karibu. Ya, na hapa tuko na waganga ambao wanafanya kazi katika kituo hiki cha afya cha Sikieta, na niko na mganga mmoja hapa. Kwanza tenda kwanza kujieleza yeye mwenyewe kwa majina. Jambo mganga.
Jambo sana dada.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Musimi Lushagwa Nelson.
Asante sana, wewe unafanya kazi katika kituo hiki cha afya, na siku ya leo tulipenda utuambie kuhusu hii vaccin yenye mko mnapana chanjo ya COVID-19 ya corona, na tungependa utuambie kwanza ni aina ngapi za shindano ambazo mko mnapana hapa katika kituo chetu?
Asante sana kwa habari ambayo umetoka kusema. Bo, mimi ni mganga mwangalizi wa kituo hiki, na kufatana na habari ambayo tunafanya kampeni kuhusu COVID-19, ni ugonjwa ambao unaopatikana, donc ni kusema pandemie contre le COVID-19. Sasa tuna aina nne za vaccine zenye tuko tunapana, kuko Pfizer, kuko Moderna, kuko Johnson Johnson na kuko Sinovac.
Asante sana, na tulipenda tufasirie kidogo kuhusu hizo aina nne za shindano.
Mbo, kuhusu hizo aina nne za shindano tuko tunapana, yani vaccin, mbo ni vaccin zenye zinahusika contre le COVID. Donc ni kusema kama tuko tunakinga ile ugonjwa ya COVID-19. Ni kusema kama kila mtu anaweza kamata ile shindano yake anapenda. Kama anapenda Sinovac, batampatia ile Sinovac. Kama banampatia Johnson Johnson yenye ye peke alichagua. Kama anapenda Pfizer, ni ile Pfizer watampatia. Sasa ile shindano tunaipana ku niveau ya deltoid aniem. Ndio gisi tunaipanaka kila shindano yenye mtu anapenda.
Asante sana kwa kutuletea vaccin ya COVID-19 hapa mjini kwetu Kiliba Ondese. Ni mnaweza tuambia ni wagonjwa wangapi ambao mmeshaugua hapa kwa hiyo ugonjwa?
Bo, kwa kusema ukweli ni tunapenda kukinga kwa ajili ya ugonjwa haiwezi kuwa tu hapa, labda inaweza kuwa nafasi nyingine, lakini tunapenda kwanza selo gisi wanasemaka heri kinga kuliko kuponya. Sasa kwa leo mpaka leo tulishachanja watu 23 mpaka kwa leo depuis tulianza na mpaka leo sasa.
Asante sana. Tumesikia eti mko mnafanya eti mtu mwenye kama na diabete amuko mnampatia hiyo shindano na mwenyewe kama je ne sais pas avec quoi aseme kuko magonjwa zenye mtu akishakuwa nazo amuko nampatia hiyo shindano. Ni kwa nini kwanza?
Bo, kwa juu kuko watu benye biko allergique kwa ile dawa na ndio maana hatuwezi wapatia. Selon diabétique huko dawa yenye hawezi pata kwa juu selon na immunité ya kigisiko.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Isope TV, na tulikuwa naye ni mganga ambaye anapatikana hapa kwenye kituo cha afya cha Sikieta, na baada ya hapo tuko na mwingine ambaye anahusika na kazi ya kwenda na tangazia watu kuhusu kuja kupata hii vaccin ya COVID-19. Jambo kaka.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Maisha Mushigo Faniel.
Asante sana kaka, na tumesikia eti wewe ndio unaenda unatangazia watu kuhusu ya kupata vaccin, na ningependa utuambie madhara gani ambayo mnapata kwa kwenda na tangazo hiyo.
Asante ndugu mtangazaji, lile swali ni swali nzuri sana kwa sababu katika mkutangaza yetu kupita katika mgini kweli tunao madhara mengi sana. Watu wanatutukana, watu wanasema hovyo, eti hiyo vaccine yenu mnakuja kuleta, mnakuja kuangalia namna gani mtaua watu, eti ile vaccine mnakuja kuangalia namna gani mtapunguza wa vijana, kwa sababu kesho kutakapotokea vita nchi yetu ya Kongo ikose wale ambao watawapigania. Mengine ile vaccine yenu mko mnaleta iko na matatizo ya kuvunja nguvu ya mwili ya kiume, nguvu za kiume au nguvu za kutokuzala tena, kusudi watu wabakie batasa ama kutokuzaa. Lakini yale yote ni kwa sababu watu wanasema ama wanatenda wasilolijua, kwa sababu wakati nchi Kama vile gouvernement yetu inapokea ile vaccin kutoka nje, haiwezi kuingiza pale haraka mubatu na kuanza kuvacciner, hapana. Nao wanapaswa kuifanyia kwanza utafiti ili waangalie madhara gani ya ile vaccin, ili waangalie kesho kesho yake ile vaccin inaweza leta nini mubatu, kwa sababu hapawezi kuwa rahisi bila watu na hapawezi kuwa nchi yenye haina watu. Unapowaonyesha watu na wahimiza, wachache wanajikaza kuja kuchukua vaccin na wengine wanakatala, lakini kwa wingi ya watu hawakubali. Wenye kukubali ni wachache sana ambao wako wanakubali kuja kuchukua hii vaccin ya COVID-19. Lakini kwa kifupi ni kuwaonyesha na kuwahimiza ya kwamba ni kinga na kesho itakuwa na itatuletea itatukinga katika magonjwa mengi, na siku zitakapokuja tutaona umuhimu wa hii vaccin, kwa sababu na kuwaonyesha mfano ya kwamba hata mtoto mwenye alikuwa vaccine rougeole, wakati rougeole inakia kumupata, kwa sababu aishakuwa na kinga mwili yake, ile rougeole haiwezi kumfanya tena kitu. Asante.
Asante sana ndugu Fanole Lave, tunasema asante kwa maoni yako, ila tunarudi tena huku kwa mganga wetu, na nina swali langu la mwisho ningependa kukuuliza, na hiyo vaccin mnaipana kuanzia miaka ngapi hadi kwa miaka ngapi?
Mbo kwa kweli hiyo vaccine tunaianzia kwa watu mtu mwenye alishaeneza umri wa miaka 18 na kuendelea.
Asante sana, ningependa uwaambie watu ambao wanatufuata hapa sasa, unaweza penda uwashauri nini kuhusu hiyo vaccin, ama kwa wale ambao wako wanakatala kuja kupata vaccin, kama vile neno lako la mwisho unaweza kuwashauri nini?
Mbo naweza shauria watu kwa kweli wajiunge pamoja na wamganga kwa juu ile nani ile vaccine iko na muhimu katika mwili, na njo niko napenda sana ni kama wahimizaji wa radio muendelee kupitisha ile manani ile mainformation ku niveau ya radio, na kila mtu asikie kabisa umuhimu wa ile vaccine kufatana na gisi prescorsa amekwisha kusema. Watu waache manani mainformation za mubaya. Ni vaccine si wote tulishaipata wa mganga, na ni kweli kabisa itatukinga katika maisha yetu. Asante.
Asante. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Isop TV, na hapa ndipo tumefikia mwisho ya kipindi chetu, na nilikujuza kwamba leo tulikuwa tukitembelea kituo chetu cha afya cha Siki Eta, na hapa ndipo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Aya tu niseme asante kwa nyote kwa kutufuata, ila tu nitakuomba usikose kusubscribe na kucomment hapo chini kwa namba zetu za hapo chini. Ilikuwa ni mtangazaji wako Natasha Mushigo, na nyuma ya kamera ilikuwa ni Act Pro. Hata basi nikaribishe katika vipindi vingine. Asante.